Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana lisifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo njia rahisi ya kuishi salama duniani ni kuishi maisha ya dhambi. Njia rahisi ya kuwa salama duniani ni mtu akiwa anayaishi maisha ya dhambi. Hiyo ni njia pekee ambayo ni njema tena nzuri ambayo shetani anayoitumia. Na leo natamani tuzungumze sana kwa habari ya namna gani shetani anavyotuteka kiasi kwamba tujisikie kwamba tunaishi maisha ya dhambi, hakuna dhara lolote, lakini ndo bado tunaendelea na kujiita kwamba sisi hivi ndivyo tulivyotakiwa kuishi. Ninachotaka kukwambia ni kwamba shetani anatumia ufahamu wa juu sana. Shetani anatumia ufahamu wa juu sana kumnasa binadamu, kwa kuwa anajua kwamba mwanadamu kabisa, mwanadamu ni nusu Mungu. Kwa hiyo kwa kuweza kumnasa lazima atumie mbinu ambazo zitakazomfanya mwanadamu huyo aende kinyume na Mungu, ili ile neema ya Mungu ikitoka kwake yeye apate fursa ya kuweza kumkabili mwanadamu huyo. Nitakuonesha mitego na vyambo ambavyo anatumia shetani ili kumsogeza mwanadamu karibu na himaya yake, hatimaye kumnasa kwa namna ambayo sio rahisi mtu kuelewa kwamba aliyeninasa hapa ni shetani. Zaidi ya yote, kuna maneno ambayo unasikia wengi wanasema hii ni jaribu tu, hii ni kawaida, lakini naomba tuelewe kwamba shetani anatumia ufahamu wa juu. Ndio maana Paulo alipokuwa nawaandikia Waefeso barua aliwaambia, hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana ili muweze kuzishinda ila za kishetani. Kwa hiyo shetani haumtambui bure, shetani haumshindi bure, isipokuwa una neema ya Mungu kwako. Na kuweza kujua hii njia ni yeye ameitumia hii, inakuomba pia uwepo na neema ya Mungu. Sasa natamani title hii iweze kuwa ni sehemu ya msaada kwenye maisha yako na ambayo itakufanya uchukue hatua kwa ajili ya maisha yako. Nikusomee kitabu cha Amosi sura yake ni ya 3 na mstari wa 5. Amosi 3:5. Some kitabu cha Amosi 3 mstari wa 5, anasema: Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegwa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Narudia. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali isipotegwa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote.
Hapa Amosi anathubutu kuandika, anasema, je, hivi ndege anawezaje akaenda kwenye mtego ambapo hajaona chambo? Kwa hiyo unakuja kuangalia hapa attention ya Amosi, alitaka kuwaonesha watu kwamba kwa hadi mtu kutaka kufanya hatua ya kufuata kitu fulani, lazima awe na kitu ambacho anajua nitafuata hiki ili nipate nini. Na akili ya juu zaidi anayoitumia shetani, aoneshe mtego, anaonesha faida tutakazozipata tutakapofika pale. Sasa nataka niseme kwamba huwezi ukajisikia kufanya kitu bila kushawishiwa na kitu. Kinachoshawishi ndege aendee kwenye mtego ni chambo kilichowekwa. Kinachomsababisha mwanadamu atende dhambi ni ile burudani ya muda mchache anayoionyesha shetani kwenye moyo wako. Atakwambia ukifanya hiki utakuwa ni mwema, ukifanya hiki utaonekana uko smart, ukivaa hivi utaonekana wewe ni mzuri, ukiongea hivi utaonekana ndo wewe ni mjanja sana. Lazima shetani akutangulizie faida kabla ya kukuonesha hasara itakayokupata. Ndio maana fika mahali uogope sana utakapokuwa unafanya kitu chochote. Wakati unafanya kitu chochote, wewe unachokiona ni faida tu. Tafadhali jaribu sana kupima madhara na faida ya nini kitakachotokea baada ya wewe kufanya unachokwenda kukifanya. Wanadamu wengi tumekuwa tunapigwa na shetani kwa sababu asilimia kubwa ya mambo tunayoyafanya sisi tunachokiangalia ni faida, wala hatupigi hesabu ya dhara litakalotupata. Sasa Amosi amesema, ama mtego unaweza ukafyatuka usiponasa kitu. Yaani mtego huwezi ukafyatuka kabla hujanasa kitu. Mimi naomba nikwambie kwamba ndege kama ndege anapowindwa kwenye mtego anawekewa viburudisho. Wakati mwingine mchele unawekwa kwa kuzunguka ule mtego ama kati ya ule mtego. Ukweli ni kwamba shetani pia kwa kupata lazima apoteze. Yaani duniani kwa kupata kitu lazima upoteze. Mwindaji kwa kutaka kumpata ndege lazima apoteze mchele. Kwa hiyo shetani naye anapotega anajua kwamba huyu mtu nitumie mbinu gani kwa kumvuta karibu na hili ambalo ninataka alifanye ili akosane na Mungu wake. Ndio maana unakuta mpaka baba zetu akina Danieli. Danieli baada ya wenzake kuona kwamba huyu Danieli sasa mbona ni kama anakuwa vibaya, atakuja mbona kama kutuletea hatari hapa, wakaamua kumtegea. Wakafanya nini sasa? Wakasema huyu tumtege kwa habari ya Mungu wake, akawa ametegewa kwamba usiombe. Sasa ninachothubutu kuongea ni kwamba angalia staili ambayo shetani anavyokutega haswa kwenye njia zako. Asilimia kubwa unapokuwa unaishi maisha ambayo yapo kinyume na Mungu, hapo ndipo utakapojiona kwamba una amani moyoni. Lakini jana nilisema kwa Facebook nikasema furaha ya waovu ni ya muda mchache. Ni kweli utaburudika, utafurahi, but ni ya muda mchache. Njia ya kuwa maarufu duniani ni kutenda dhambi sana. Ndio maana mpaka hapo ukitaka kujulikana, vua nguo, tembea uchi tu, watakuposti na kila mtu. Lakini hiyo ni dhambi, hiyo ni kosa.
Unazalilisha utu wako. Lakini dunia ya leo kujizaraulisha ndiyo njia ya kuwa maarufu. Lakini la kujiuliza pia bado lipo. Ina faida gani ukaitwa maarufu bila kuwa na heshima? Sababu kuna uwezekano ambapo unaitwa maarufu lakini bila kuwa na heshima. Nisome kitabu cha Timotheo wa pili. Some Timotheo wa pili sura yake ni ya 3 mstari wa 12 hadi 13. 3:12, 13 anasema, naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Sikiliza haya ambayo Paulo anamwandikia Timotheo. Anamwambia wote watakaotaka kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa, watatukanwa, wataambiwa ni wajinga, wataambiwa hawana kazi. Najua mimi kuna comment nyingi ambazo nazionaga, kuta tu vijana wana comment sema wewe hauna kazi, wewe hauna kazi. Lakini wote watakaotaka kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa, wataonekana ni wajinga. Kuna vijana kadha wa kadha ambao utasikia tu wana comment wanasema tafuta kazi. Ni kweli hii tunayoifanya sio kazi, ila mimi najua watu waovu na wadanganyaji hao watazidi. Ndio maana wakati mwingine uwe makini sana unaposhangiliwa na watu. Nimekwambia njia rahisi ya kuwa maarufu duniani na ya kuishi salama duniani ni wewe kuishi maisha ya dhambi. Yaani hapo utashabikiwa na watu. Hapo watu watakujia wanakuambia sio hongera, unatubariki sana. Lakini mambo mengi yanayofurahisha watu yanakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Kumcha Mungu, kuomba sana ni upumbavu. Kukaa ibadani muda mrefu ni upumbavu. Kuishi maisha ambayo unakuwa na hofu ya kufanya baadhi ya vitu na ya kuvaa baadhi ya vimavazi, hiyo wewe ni mshamba. Wewe ni mshamba. Yaani hapo ni kama haujui fashion. Ila mimi najua mpaka sasa tumepotea. Lakini unaposema kwamba hatuna kazi, ujipime wewe unayejiona kwamba una kazi. Umetokeza nini mpaka hapo? Isaya 35:8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itakuwa ni njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Mpaka sasa tumepotea, mpaka sasa ni wajinga. Lakini siamini kwamba na ujinga huu nilionao wa kuhubiri injili kwa mitandao, wa kuomba na wa kujaribu kuishi kwa kutenda wema, kwamba wewe usiye mjinga una amani kuliko mimi, una afya kuliko mimi. Ninachokutaka kusini kwamba usiangalie namna gani watu wanavyokusapoti. Mpaka Diamond ni maarufu. Lakini je, ukiangalia baadaye, maisha baada ya haya, kuna nini kitakachoendelea? Sitaki nikutishie moto, ila nataka nikwambie njia rahisi ya kuwa maarufu na kuishi salama duniani ni kutenda dhambi. Paulo anamwambia Timotheo, Watu waovu wataendelea wakizidi kudanganya na kudanganyika na kuwapotosha wengi. Na shetani ameshajipanga, shetani ametutangulia sana. Ana uwezo wa kukuletea watu ambao watakusapoti. Unahisi kwamba kusapotiwa na kuambiwa hongera, hiyo ndio namna ambayo Mungu alivyokutaka uishi. Watu wananielewa sana siku hizi. Oh, watu wananielewa, watu wananisapoti, comment zinafika sijui ngapi. Lakini ukweli ni kwamba watu kukuelewa sio kitendo cha watu kucomment sana. Watu kukuelewa ni kitendo cha watu kubadilika baada ya kukusikiliza. Nimewahi ongea mara kadhaa kwa ndugu zangu wanaoimba gospel na wanaohubiri Injili. Kiasili kuhubiri vizuri ama kuongea vizuri sio kuongea maneno ambayo yatasikika vizuri masikioni mwa watu, lakini ni kuongea maneno japokuwa yatawakwaza watu, lakini yawe ni maneno ambayo yatakuwa na ukweli wa kuyasaidia maisha ya watu. Yaani hata pamoja na watu kuchukia na kile ambacho kinachohubiriwa, watabadilika na kuziacha njia zao mbaya. Ndio maana Paulo akaandika kwamba ninafurahi japokuwa niliwakwaza, lakini nafurahi kwa sababu mlikwazika kwa jinsi ya Mungu. Kwa kuwa toba inayokuja kwa jinsi ya Mungu inafanya suluhu. Yaani hasira inayokuja kwa jinsi ya Mungu inafanya suluhu, inamfanya mtu atubu makosa yake aliyokosea kosea. Kwa hiyo msijisumbue kuimba nyimbo ya prosperity, kuimba nyimbo ambazo zitakazowafariji watu na kuwaburudisha watu. Hakuna burudani kwenye maisha ya mwanadamu zaidi ya mwanadamu kukwamka mahali ambapo alipokuwa anakwama, wala sio kuimba kufurahi alafu baadaye ajikunje kitandani, mawazo machafu ni yale yale. Asilimia kubwa ya kinachoitwa nyimbo za Injili leo ni usisimuaji, na kinachoitwa Injili na unabii leo ni usisimuaji tu, kuthubutu kuwasisimua watu wawe active. Lakini Injili haijalenga tu kuwasisimua watu, bali Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Amesema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo utajiita kwamba umeimba vizuri ni pale utakapoona watatu, wanne, watano wameacha dhambi, wameacha maisha mabaya kupitia wimbo wako, wala sio hizo mnazoita caption. Hizo mnazoita caption, mnatia caption ya mtu ambaye ni lipagani tu fulani kwa kutaka tu kupromote. Mimi nahisi huo pia sio uchaji wa Mungu. Ndo maana mpaka hapo mmelazimika kufanya vya hovyo. Mmelazimika kufanya vya hovyo kama ukijana Joshua na James. Hawa vijana ongereni, mnafanya kazi ambayo nyie mnaita kwamba ni ya Mungu. Jana nikawa nimemwona James amethubutu kumtia yule sijui Noela, anaimba wimbo wake. Anasema na Noela naye ni mtu wa kusema kwamba ameimba, kwani ameelewa nini? Okay, kama ameelewa kwa nini asibadilike? Mpaka hapo Joshua naye anathubutu kuwatia kina Diamond kwenye nyimbo zake. Ndugu, najua mnafanya mengi ya kipumbavu kwa sababu msifiwe tu na watu. Kwa sababu unajua ukimtaja Diamond kila mtu atakuja aseme huyu alimsema Diamond, twende kwanza tukaangalie. Haina faida ukiwa na viewers nyingi YouTube, Facebook. Kwanza niwaambie tu, YouTube hawalipi pesa nyingi, haswa hizo channel zenu za njanja hizo hawalipi pesa nyingi. Yaani ukilipwa sana 700, 500, 1000. Umegharamika ngapi kwenye wimbo wako? Umevaa nguo iliyo cost ngapi? Editing na shooting na kwenda kuchomeka voice ili kukosti ngapi? Nataka nikwambie, wewe ni mtu ambaye Utatumia vitu vya gharama ndogo ili vitokeze matokeo chanya. Usitaki kuanza kutumia vitu vya gharama kubwa kwa kutaka kuwavutia watu. Tumia vitu vya gharama ndogo ili usije ukahangaika mbele. Ndio maana wengi wanakuwa macho yapo hayatulii, kwa sababu unataka utumie gharama kubwa kwa kutaka tu kuwashawishi watu. Mimi najua kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ninathubutu kushauri, kwa kuwa kwenye andiko ambalo nimelisoma awali la Amosi ukishuka 6 anasema Mungu hafanyi kitu bila kuwajulisha watu wake. Kwa hiyo nataka niongee, tafadhali waovu wasiitwe wema. Na mpaka nikashangaa kijana fulani akawa ameandika jina kwenye comment ya watu fulani, sema ndio maana ulimwengu anawaongeaga. Mimi naongeaga kitu ambacho kinaweza kikaja kutuzalilisha wote. Unapotukanwa wewe, natukanwa mimi. Ndio maana sisi Wakristo inatulazimu tutumike kama timu. Hicho kinachoitwa wito. Mimi ngoja nirudie tena. Wito zote, haijalishi una huduma gani, ililenga tu watu watangaziwe kuacha dhambi. Nimethubutu kusoma vitabu Mwanzo, Kutoka, Walawi, Samueli wa kwanza wa pili, Wafalme wa kwanza wa pili, na vitabu kadha wa kadha ambavyo pia nimevimaliza. Unakuja kuangalia shida ambayo Mungu alikuwa akishughulika nayo ni dhambi. Ndio maana wito wa kila mtumishi ni kushughulikia dhambi. Tatu anasema njia ya kuwa maarufu duniani ni kuishi kwa kutenda dhambi. Lakini dhambi tunazozitenda hivyo ni vyombo ambavyo shetani anaviweka kwa kututega. Lazima tuelewe njia anazotumia shetani kwa kumnasa mwanadamu. Sio akili ya kawaida. Sio akili ya kawaida. Ndio maana mpaka hapo utasikia mtu bado yupo katika maisha ya dhambi, lakini bado kuna watu wanamtetea. Unakuta kwenye huu wimbo ambao umeutoa siku hizi Joshua, kuna mikomenti tu ya amena pale. Naambia kwa lipi? Kwa lipi? Ukweli ni kwamba kuimba ama injili sio maneno haya, ni ile nguvu iliyopo nyuma ya maneno. Malaki sura yake ya 3 mstari wa 15 hadi 13 hadi 15. Malaki 3:13 hadi 15 anasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake, na kwamba na kwenda kwa huzuni mbele zake, mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao maovu ndio wajengwao, naam wamjaribio Bwana ndio wanaowaponywao. Maneno ya wanadamu siku zote ni magumu mbele za Mungu. Nyewe mnasema waovu ndio wema. Yaani watu ambao wanatuvalia suruali kanisani kwamba hao ndio wema, kwamba tusiwajaji. Lakini tufike mahali uovu tuite uovu, na tufike mahali wema tuite wema. Ndio maana usikubali kuwa mnafiki. Wanadamu tumekuwa na maneno magumu mbele za Mungu, kuyapitisha na kuyasapoti mambo yasiyokuwa na maadili, kusema kwamba haya ni mema. Chambo anachokitumia shetani kwa kumnasa mwanadamu ni dhambi, ila anakuhakikishia hata kunasa suni, sababu anatumia akili. Shetani pia anajua kwamba hawezi akakunasa mwaka mmoja, miaka miwili, mwezi mmoja baada ya wewe kutenda dhambi, wengine wasije wakastuka. Atakuacha uishi miaka mingi ukiwa tu katika dhambi, lakini one day Atakunasa na hutotoka hapo, ndo utakuwa mwisho wa maisha yako. Niombe, ishi kwa kupiga hesabu. Usitafuti kuishi kwa uovu ili kutafuta umaarufu. Wengi wanakwenda Freemason, wanatafuta umaarufu. Wengi wanaishi kwa anasa, wanaamua hadi kuvika watu vibaya kwenye nyimbo zao za gospel, wanatafuta wajulikane. Ila mimi bado najua njia pekee ya kuwa maarufu ni bado kuwa katika Kristo Yesu. Utakuwa na umaarufu wako, lakini pia utakuwa na heshima yako. Ni kweli imejulikana kwa sehemu. Mpaka hapa nikipita sehemu kadha wa kadha, sikika Ulimwengu yule, Ulimwengu yule. Pia ni maarufu. Lakini nimetenda uovu gani wa kunifanya kuwa maarufu? Umaarufu nilionao sasa ni zaidi ya umaarufu ambao nimeupata wakati nilipokuwa mwovu. Nataka niongee nini? Ni kweli shetani ana uwezo kumpromote mtu ambaye anamtumikia, lakini mwisho wake anakuwa anakubebea aibu kubwa. Nathubutu tena kuwashauri, usitaki kutafuta umaarufu kwa kutenda uovu. Tenda wema, saidia watu, okoa watu, hubiri watu injili, imbia watu nyimbo. Sababu kinachoitwa nyimbo za injili leo sio umbali sana, sio mbali sana na mahubiri ya mafanikio. Mafanikio sio dhambi. Haya ni yaweke kwanza sawa. Kufanikiwa kabisa sio dhambi. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Wala sio huku ambako tunajiingiza kwenye hizi huduma ili tulipwe na YouTube. Ni kweli utalipwa, lakini kuna aibu nyuma. Na ukweli ni kwamba pesa haijawahi kumwokoa mtu wakati wa shida. Pesa, kuna matajiri ambao wanakufa na pesa iko hapo. Akina Michael Jackson wanakufa, wana uwezo wa kuajiri hospitali nzima ya waganga waje nyumbani kwao watibu, lakini wanakufa. Wakina Magufuli walikufa, walikuwa na uwezo wa kuita waganga waje wawasaidie. Kitu pekee ambacho ulitakiwa kuishi kwacho mwanadamu ni kwa kutenda wema. Narudia tena, usitafute umaarufu kwa ajili, yani ukitenda dhambi kwamba ndio utakuwa maarufu, bado utaumia. Utakie neema na baraka nyingi za Kristo, lakini tafadhali waovu wasiitwe wema. Wanaoimba nyimbo za injili kwa kutafuta umaarufu wasiitwe kwamba ndo ambao wameitwa na Bwana. Kuna wengine ambao wamepewa hizo na shetani ili awanyonge vizuri. Shetani anatumia akili pana kumnasa mwanadamu. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Amen.